Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na malalamishi au malalamiko ambayo yamemkuta mtu mzima Harmonize Konde Boy, na hii ni kufuatia kwa baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikihappen vya hapa na pale kutokana na situation nzima ya mtu mzima Harmonize bwana, mambo sio mazuri sana. Ni kwamba akiachia video na kwa upande wa YouTube sana sana, kwa sababu ukiangalia views ambao anapiga Harmonize wanakuwaga ni wengi pale mwanzoni, lakini baada ya kadri ya miezi inavyozidi kwenda ile pressure au ile population au ile traffic ambayo inakuwaga inatengenezwa kuelekea katika video za Harmonize huwaga inapungua. Sasa hicho kitu ni kwamba mashabiki nao pia wa Harmonize wameshaanza kukinotice na wameamua walizungumzie hilo swala na kujiuliza kuhusiana na hii situation kwamba nini hasa sababu au ni issue nzima ya promotion. Na nakumbuka kwamba hapa hapa katika channel yetu nishawahi kuzungumzia issue nzima ya kupromote video katika upande wa kusponsor, yani msanii anaweza akasponsor video ili kuhakikisha kwamba ina reach kwenye audience kubwa zaidi, yani kwamba akiposti video kwa muda akisponsor inafika kwa watu wengi zaidi na inasababisha views wanakuwa ni wengi na inakuwa na mafanikio makubwa zaidi. Hii inasababisha hata anapata pia vile vile social streams katika social platforms nyingine kama vile Boomplay na nyingine kibao. Sasa hiki kitu pia bwana ni kwamba kimetokea kwa upande wa Harmonize, ni kwamba kila akiachia video huaga inakimbia sana mwanzoni. Inakimbia sana mwanzoni, yani inakuwaga ni haraka sana kufikisha views milioni, lakini baada ya hapo inakwama. Hiki kitu ni kwamba ndio na pia vile vile ilishawahi kuwa moja kati ya point ambazo wanazitumia sana wapinzani wa Harmonize. Wamekuwa wakidai kwamba kila video ya Harmonize inavyotoka ikianza kufanya vizuri, wanauaga watu kwenye comment section. Nimepitia sana ili swala, unakuta watu wengi sana ambao ni supporters wa WCB wanasema kwamba hiyo video ipeni wiki muone kama haijaanza kudorola na vitu vingine kama hivyo, na kweli uaga inakuwa hivyo. Sasa moja kati ya mashabiki wa Harmonize Konde Boy ambao ni mashabiki kindakindaki ni kwamba wameguswa sana na ili swala na roho imemuuma. Huyu anafahamika kwa jina la Aunty Lulu, ambapo Aunty Lulu bwana amefunguka hapa kupitia kurasa wake wa Instagram, ameweka video akiwa anazungumzia swala hilo kwamba sababu ni nini hasa inasababisha hiki kitu kinatokea, na kama kuna chochote kile yeye yuko tayari kujitolea mpaka viungo vyake, yani yuko tayari kuuza figo ili mradi tu ipatikane pesa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba video za Harmonize zinafanya vizuri continuously, sio kwamba zinafanya vizuri mwanzoni and then baadaye zina views wanaanza kushuka au wanakwama. Labda kama ni issue ya kusponsor video basi yeye yuko tayari kujitolea. Hebu msikilize huyu dada, ni kwamba ametrend sana mitandaoni na imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakivizungumzia, na ni moja kati ya video ambazo zimesambaa sana kuhusiana na hiyo situation ambayo yeye ameizungumzia. So ningependa nawe pia usikilize, tumsikilize, alafu baada ya hapo tuendelee kuongea na tuangalie maoni ya wadau wengine wa mziki na wadau wa Konde Music Worldwide wanazungumziaje kuhusiana na swala hili.
Wengi sijui tunakwama wapi. Maana Harmonize vitu anavyofanya vingi ni sawa na Wasafi tu kwenye kupromo promote za nyimbo kila kitu, lakini cha ajabu sasa nyimbo kwa muda mchache tunapata viewers wengi afu zinakuja zinaganda. Mfano tukiongelea saizi Teacher ina milioni 5.3. Tukija Sanda Kalawe ina milioni 7.3. Mwisho na milioni 2.4. Jipinde na milioni 3.6. Nobody na milioni 4.3. Sasa kwa hiyo spidi tunaanza nayo itakiwa sisi wote tuna milioni 50. Jamani, kama tatizo ni promo, mimi nipo tayari kujitolea figo yangu twende tukafanye promo kuliko mambo ambayo tunawafanya tunakuwa tunakwama, tunajikwamisha. Tunajichafezea, tunaanza hiyo kwa yaani tunaanza kwa mbwembwe, tunakuja tunakwama. Kama tatizo ni promo, mimi nipo tayari kujitolea kweli figo zangu, mimi naongea niko tayari kwa sababu naipenda Konde. Wengi sijui tunakwama wapi.
Yeah, so huyu bidada bwana amesema hayo ya kwake kutoka moyoni. Sasa kuna watu hapa wameposti sana hizi video za huyu bidada, alafu akaandika pale chini caption ambayo inasomeka kwamba jamani, official Lulu 8 Aunty Lulu anataka kutoa mpaka figo yake ili mradi tu pesa itumike kwenye promotion ya kazi za Harmonize. Haya sio mapenzi bali ni mahaba ya dhati kabisa kwa Team Konde Music Worldwide. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. Sasa kuna watu kiukweli wameshangazwa sana na hiki kitu ambacho bidada huyu amekisema, kwa sababu imekuwa ni kitu fulani hivi cha kushangaza mno.
Ni kitu ambacho watu wengi sana hawakutegemea, hawakutarajia kabisa kwamba kuna mtu atakuwa tayari kufanya hayo yote. Sasa maoni ya baadhi ya watu, kuna baadhi ya watu hapa wameweka maoni, kuna wengine wamechukulia simple, wamedharau, wamemtukana na vitu vingine kama hivyo. Kwa mfano kama huyu jamaa hapa anakwenda kwa jina la Yusufu Dilali amesema kwamba bwana dada, umevurugwa kweli kweli. Vile vile kuna Angela hapa amekuja akacheka sana. Mwanadada, kuna mwanadada hapa anajiita Angela amekuja akacheka sana. Kuna mtani official naye pia akaja akasema kwamba bwana wewe unajiua figo vizuri. Amesema huyu jamaa mtani naye amekuja ameweka comment yake hapo kama hivyo alivyosema. So hivi ni vitu ambavyo vimewagusa sana watu wengi, na hiki kitu pia mimi mwenyewe nimeshakizungumzia mara kadhaa hapa hapa katika channel yetu kuhusiana na hii situation nzima ya kazi za Harmonize zimekuwa pale mwanzoni zikitoka bwana uwaga kiukweli zinakimbiza sana. Yaani katika swala zima la kukimbiza bwana uwaga zinakimbiza. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba hata kazi aliyotoaga Ibra hivi karibuni ya Jipinde ilishawahi kufumua views wengi sana. Ilikuwa ni wimbo wa pekee wa Ibra ambao umechangamka, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Ibra nyimbo zake nyingi sana ni za kulalamika na kulialia, lakini kwa huu hapa wimbo wa Jipinde ni kwamba kutoka kwake Ibra ulikuwa ni wimbo ambao umechangamka sana na mapokezi yake yalikuwa ni mazuri sana, ambapo ndani ya masaa 15 ulikuwa tayari umeshafikisha views milioni 1, kitu ambacho watu wengi sana walishangazwa nacho. Wakati huo huku Zuchu yeye pia aliachia video yake haikuenda vizuri, na ilikuwa ni maneno ambayo kiukweli ilikuwa ni fedhea kwa namna moja au nyingine, na ni kitu ambacho Ibra mwenyewe alijisifia na akadai kwamba ni kitu ambacho alikitarajia kwamba itakuwa hivyo, kwa sababu ni kwamba hiyo video yani ngoma ile ilikuwa watu walikuwa wamemsubiria kwa muda mrefu sana, kwa sababu alikuwa tu amefanya featuring ya ngoma ya singeli ile ambayo naikumbuka ile ya Dole Migo na vitu vingine kama hivyo, lakini alikuwa hajatoa kazi kwa muda mrefu. Lakini alipokuja kutoa kazi yake ile ambayo ilikuwa ni ya miondoko tofauti na vitu ambavyo watu wameshamzoea, wamemzoea kwamba alikuwa anaimba muziki fulani hivi slow wa kulialia kulalamika kuhusiana na mapenzi, lakini alipokuja kutoa ngoma ambayo ya kuchezeka kama Jipinde, kwa hiyo mashabiki zake walikuwa excited sana, na hiyo ilikuwa ni moja kati ya sababu zilisababisha ngoma yake ipokelewe vizuri vile. Lakini baada ya muda ndo hivyo, kama ulivyosikia bidada amedondosha takwimu kwamba video imeenda imefika sehemu imekwama, lakini nyimbo za huku Wasafi unakuta zinaanza taratibu, lakini mwisho wa siku baada ya kama miezi miwili hivi unakuta tayari wana views milioni 30, milioni 50 na vitu vingine kama hivyo, lakini huku ngoma za Konde Gang zinaishia milioni 5 na vitu vingine kama hivyo. So ni vitu ambavyo watu wengi sana wamekuwa wanajiuliza. Na wewe pia je, unahisi kwamba hii inatokana na nini? Hebu weka maoni yako katika comment section hapo chini, utakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.